Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tuasir wa bika nasta'in wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marij min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Na wamkua kwa mkuzi la amani, vipenzi vyangu popote muliko duniani, karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho cha Sauti ya Mzimle kwa somo la leo, elimu na manufaa. Lakini kabla sijaingia somo la leo, mada yetu ya leo, kwanza ningependa kumshukuru bwana mmoja na kumpa hongera sana aitwaye Hamisi Khalid Mwajambia. Ningependa sana kumshukuru Hamis Khalid Mwajambia akiwa Mambrui ya Malindi, Kenya. Akiwa Mambrui ya Malindi, Kenya. Hamis Khalid Mwajambia asema hivi kwa ujumbe alionitumia. Asema asalamu alaikum Kaimu, nakushukuru sana tena sana kwa makala yako katika TV ya Mzimle, ni ya kuelimisha na yasaidia kututatulia shida zetu za moyoni, shida zetu za moyoni ya kidini na ya kitamaduni. Kaimu, umetupa mwongozo mzuri na umetufunza utamaduni wetu. Mwenyezi Mungu insha Allah akurahisishie kila jambo lako. Mwenyezi Mungu insha Allah akurahisishie kila jambo lako. Na mimi pia ninakuunga mkono kwa kazi nzuri uifanyayo. Mungu akipenda tutaonana. Na kukumbuka ulikuwa unafanya kazi pale ofisini kwenye ofisi ya Sub Chief Old Town. Asema asalamu alaikum, nashukuru sana tena sana kwa makala yako katika TV ya Mzimle, ni ya kuelimisha na yasaidia kututatulia shida zetu za moyoni, ya kidini na ya kitamaduni. Kaimu, umetupa mwongozo mzuri na umetufunza utamaduni wetu. Mwenyezi Mungu inshallah akurahisishie kila jambo lako, na mimi pia ninakuunga mkono kwa kazi nzuri uifanyayo. Mungu akipenda tutaonana na tutaonana. Na kukumbuka ulikuwa ukifanya kazi pale ofisi ya chief wa Old Town, yani ofisi ya Sub Chief Old Town. Shukran sana tena sana Hamis Khalid Mwajambia ukiwa Mambrui Malindi, Allah akujaze. Wallahi sauti ya Mzimle ya kupenda sana. Sina budi kukwambia kuwa katika mji ulioko Mambrui ya Kenya, basi mji huo ni sehemu katika sehemu za ngome yangu. Yaani katika watu wanaonipenda duniani, miongoni mwa watu au miji inaonipenda, mji mmoja unaonipenda mimi ni Mambrui. Mji wa Mambrui wanipenda sana, na mji wa Mambrui na watu wangu Na vile vile na vipenzi vyangu wengi wengi sana. Mji huo una baraka zake na watu wake wamebarikiwa kwa elimu na taa za Mungu pamoja na utulivu wa nyoyo. Hongerani sana kina Khamis Khalid Mwajambia, hongerani sana watu wa Mambrui. Kama mjuavyo, mimi kipenzi chenu sana, na nyinyi hilo mwalielewa. Katika kuthibitisha kuwa watu wa Mambrui ni vipenzi vyangu, sina budi kumtaja aliyekuwa mwalimu wangu Ustadh Muhammad Said Albidh ambaye sasa ni almarhum. Mwenyezi Mungu amghofirie na amtie peponi na ajalie kaburi lake liwe sehemu katika sehemu za pepo. Hii kazi wakati mimi nilipoishika mwanzo mwanzo, nilipokuwa naatiwa na babu yangu nianze huu wa utwabibu, kulingana na maneno ya watu wengi sana walivyokuwa wakisema, na mimi pia nilikuwa katika hao walimu wa madrasa hawa almuttaqina mafaza, tulikuwa twavaa wigi au vilemba vya kuwa sisi wacha Mungu kuliko watu wengine, na alikuwa na masuhuba wa watu wengi sana katika masala ya ilmu, tuko pamoja. Sasa mimi kuambiwa na babu yangu Mwalimu Amir bin Jamadar bin Amir bin Kail kuwa narithi kazi hii ya utabibu ya marohani na tiba na dawa, nilifanya mushkil. Nilianza kufikiria na mimi sasa nitaitwa jina gani? Wamezoea watu kuwatukana matabibu au walimu wa tiba na dawa au waganga. Sasa na sifa hiyo hiyo iko kwetu, kizazi chetu kina kazi hiyo pamoja na kazi za kuwatengeneza na kuwaeka sawa marohani. Hasa alikuwa anajiuliza, si watu wataniita mimi mshirikina, hata walimu wangu pia watanipiga vita waliosomesha dini, kwa kuwa mimi nafanya mambo ya mababu na mambo ya kale na mambo ya marohani kama afanyavyo babu yangu, na si babu yangu pia alipigwa vita. Sasa na mimi si nitaingia katika kujiharibia na kutukanwa na watu na watu kunitoka imani. Hasa katika ule wasiwasi wangu nikasema wata niende nikamshauri mwalimu wangu. Nilikuwa na walimu katika mji wa Mombasa wasiopungua 18 waliosomesha dini. Mimi ni mtu ambaye alhamdulillah nimesomeshwa dini na wanazuoni wakubwa wote wa Mombasa. Hakuna ambaye ni mwalimu au ni mwanachuoni au alikuwa ni kadhi katika mji wa Mombasa au Kenya yetu ambaye hakunisomesha. Nilisoma elimu yangu kwa mashehe tofauti wakubwa wakubwa, matabibu tofauti waliokuwa wanazuoni pamoja na watu wa tiba. Sasa ikawa ninabeba elimu ya kisasa na najulikana kwa mimi mwanafunzi wa wale walimu wakubwa, na ndio watu wakiniogopa sana katika masala ya elimu na fatwa. Basi sikuona ni muhimu mimi kulikubali lile ambalo babu yangu anaambia aniitia nalo, kuwa mimi niirithi kazi yake ya utabibu ya marohani na ya tiba na dawa. Mwalimu wa kwanza niliyemwendea, nilifanya safari nikaenda mpaka Mambrui, kule kule ambako niliwahi soma nikiwa mwanafunzi nikichukua elimu kwake. Nikamwendea kwa mara nyingine, si masala ya kusoma, masala ya kuwa nafikwa na janga, nataka anipe mwongozo wake au ushauri wake. Kwa hivyo nilimwendea ustadhi wangu Muhammad Said Albidh, nikamfuata mpaka alipo, nikakaa naye chini. Akanambia, Muhammad, unkuja fanya nini? Watu waniita kwa jina nililozaliwa ni Muhammad. Basi kamweleza mimi kilichonileta Mambrui hivi sasa nakuja kuchukua ushauri wako, manake na jambo babu yangu alirithi kwa baba zake na babu zake, sasa ataka kuniatia mimi na mimi pia nrithi, na mimi nifanye hiyo kazi, niate kazi zote, niate kazi za ualimu na uimamu wa madrasa na misikiti na ukadhi, niate kazi za uchifu na serikalini na mambo mengine niache. Ataka kazi yangu iwe nimsaidie yeye kuutukua ule ufalme wa babu zake, ni utumikie mpaka mwisho wa umri wangu. Sasa maalimu wangu, nakuja kwa ushauri kwako mwanachuoni wangu. Je, kazi hii ya babu yangu yafaa mimi nifanye? Nafaa kuutukua utabibu nikaufanyia kazi, au utakuwa napata dhambi, nafanya kazi za chafu za kiganga na za kiwalimu? Basi mashallah, Ustadh Muhammad Said Albidh alifurahi kwa vile mimi nilivyokuwa namtaka ushauri. Akanitolea maelezo ya kifatwa ya kielimu na akanambia, ikiwa kazi yenyewe babu yako yuwafaa watu, kwa nini Muhammad wewe usifae watu? Au kama ni mjuavu watu wa leo, kwa nini Mzimle usifae watu? Kazi hii ni nzuri, ni udaktari, na vile vile ni kazi ambayo ikiwa utamwokoa mwanadamu na majini wachafu au utamtengezea mambo yake akishukuru, basi itakuwa umefanya jambo lenye nini? Lenye faida kwa watu, na chochote chenye faida kwa watu huwa ni ibada au ni thawabu. Usirudi nyuma mwanafunzi wangu, nenda ukachukue kazi ya babu yako uifanyie mambo mazuri. Usiharibie watu, usiue watu, usitupie watu majini, usifanye mambo ya uharibifu, isipokuwa tengeneza na poza. Walio wagonjwa wafanye wapoe, walioharibikiwa watengenezee. Hiyo ndio maana halisi ya neno uganga, kuwa waganga mambo, yani wayaunga yaliyovundika, yaliyoatana au yaliyoharibika. Na huna dhambi yoyote wala hakuna kosa la mtu kukuita jina ambalo wewe litakufanya uogope au uwe na hofu. Labda mtu kwa kupenda kwake tu, kwa kuwa ana jeuri zake au hakupendi tu au ana hati nafsi, basi atakuita kwa jina hilo kwa kuwa mwenyewe ni mpotofu, na wapotofu wako huwezi wakimbia Muhammad watele. Ila wewe angalia kwa Mungu wafanya nini, kwa watu wafanya nini, na insha Allah Mungu atakunyoshea jambo hili, insha Allah ufae watu na watu na watu duniani. Kwa hivyo mimi mwalimu wa kwanza alinipa maelezo, aliniunga mkono na alitaka nifanye utabibu ni maalimu wangu, mwalimu wangu Ustadh Muhammad Said Albidh, ambaye hivi sasa ni marehemu, mwanachuoni mkubwa sana wa Afrika nzima. Na vile vile aliniombea dua, akanambia, akaniwekea mkono kitwani, akanambia nakuombea inshallah kila atakayefika kwako kwa shida zake umtatulie, na Mungu atakupa kazi ambayo itafaa watu leo duniani na ukapata ujira wako kesho kiyama. Kwa hivyo mwalimu wa kwanza aliyeniombea mi dua na alionipa nguvu ya mi kuwa tabibu, nisiogope watu na nisiogope maneno ya watu, ni Al-Ustadh Said Muhammad Said Albidh, mwanachuoni wa Mambrui na wa dunia nzima. Sasa ukiona huu mji wa Mambrui, wallahi mimi na faida nao sana, na nina vipenzi wangu, mbali na yeye mwanachuoni wangu Ustadh Muhammad Said Albidh, na vipenzi wakubwa sana katika mji wa Mambrui, wanipenda ajabu. Mmoja ni Ustadh Shami. Ustadh Shami akiniona asikia raha, tena ataniita aswa Mzimle, atafurahi sana. Huyo mwanachuoni sahihi wa dunia. Mwingine ni Ustadh Jafar, tukiwa naye katika shughuli za maulidi hapa Mwandoni kwa Ustadh Anwar, akiniona sura yangu tu huwa yuasikia raha na yuacheka. Ustadh Jafar ni mtoto wa Ustadh Muhammad Said Albidh. Mwaka huu pia tulikuwa naye hapa katika maulidi ya madrasa ya watoto wangu. Alhamdulillah. Usiseme sasa watu na raia na kina mama wa mji wa Mambrui. Siku moja nilikwenda Mambrui kwenda kutembea tu, akili yangu ilikuwa inaniambia tembea, na si kitambo, miaka 3 iliyopita. Basi kulikuwa watu watokezana ndani ya majumba wasema, wamwona Mzimle, wamwona Mzimle, cheka mwamkue. Na kila mpitako nasikia watu wa nyamkua, salamu alaikum Mzimle, salamu alaikum Mzimle.
Mpaka yule nilikuwa naye ambaye ni mke wangu alishangaa. Na mwisho watu wapita na mahonda pia wasimamisha dereva alekea mbele, enda mbio na honda, abiria ageuza kichwa nyuma, amwambia dereva, oh, mwangalie Mzimle yule, mtizame Mzimle yule kule, yule yuko Mambrui. Watu wanipenda sana watu wa Mambrui, sina budi kusema nawapenda watu wa Mambrui, naipenda Mambrui, mji wa Mambrui, na ni mji ulio nipendekezesha mimi katika historia yangu ya tarehe yangu ya kidunia. Mimi leo katika mji wa Mambrui na tarehe kubwa. Kuishika hii kazi ya utabibu, wakati fulani nilijiwa na Ustadh Abdurrahim ambaye ni mwalimu wa madrasa ya Manazil al-Abrar ya wanawake Mambrui. Yeye ni mudir. Akanifuata akanambia madrasa yangu imevamiwa na majini wachafu na masihiri na nataka kuifunga, wanafunzi wapagawa. Katika historia yangu ya dunia ilibidi nikafanye kambi ndani ya madrasa yake kwa muda wa wiki moja kuitibu madrasa na kuitengeneza, maanake ilikuwa enda kufa na watoto wote wandhurika, tena wanawali, tena kina mama ambao wasomea ualimu kwenda kusomesha dini watoto na watu wengine wantupiwa jini ndani ya madrasa. Ustadh Abdurrahim ilikuwa kidogo roho yake ishavundika moyo, ajua sasa madrasa ndio kuisha. Niliukanyaga mji wa Mambrui nikaitibu Manazil al-Abrar na nikaifunga kwa kuanzia sasa watoto wasome na hakuna kitu kichafu wala jini mchafu atakaye haribu elimu ya dini pale. Kwa hivyo nilipigania dini ya Mungu baada ya kuwa Ustadh Abdurrahim kabla ya kuja kwangu alikwenda kwa tabibu wengi na walimu wengi na waganga wengi wakashindwa kuitengeza madrasa. Alipokuja kwangu pia aliniuliza swali hilo hilo, utaweza? Wenzako wanashindwa? Yule aliyemleta kwangu sikumjua ni nani, lakini baadaye nilimjua, akanambia nilitaka mimi afike kwako ajue wewe waweza kwa uwezo wa Mungu. Na mimi nilimwambia naweza kwa uwezo wa Mungu. Tukapanga safari hiyo, tukaenda Mambrui na timu yangu ya watu 14 wasaidizi, tukaabiri matatu na tukakaa, tukaeka kambi ndani ya madrasa, tukawa tuwafukuzana mbio na majini usiku na vivuli vyao, mpaka tukawa tuwashika tukiwatia kwenye nini sijini zile jela zao za vifiniko. Niliwashika nikiwatia kwa njia za kuwafunga katika jela zile za mifiniko ya chupa za nini za talasimu. Na baadaye kazi ilipokwisha, Ustadhi Abdurrahim alinipa shukrani kubwa, alinipa asante kubwa, alinipongeza kwa kazi nzuri na alisema Mungu akuweke. Ahadi alionipa mimi, kwa sababu lile jambo lilifanywa na watu wengi wakashindwa, matabibu wakubwa wakubwa, mimi nilipofaulu aliniambia siku ya kuchukua ripoti ya madrasa hii kwa wazazi tutaita Kaimu's Day. Siku ya kuchukua ripoti ya madrasa hii yetu ya Manazil al-Abrar ya wanawake ikifika, wazazi kuja kuchukua ripoti zao watoto za mtihani, hiyo siku tutaipa jina rasmi, tutaita Kaimu's Day. Na hadi wa leo mimi naitambua siku ya Manazil al-Abrar ya madrasa hii kuchukua ripoti za watoto kwa wazazi wao kuja kutukua madrasa kuwa ni siku yangu duniani. Yaani ni siku ya Kaimu's Day, siku ambayo wanafunzi na wazazi wakutana kutukua majibu ya mitihani ya watoto wao. Shukrani Ustadh Abdurrahim kwa jambo hilo na kutia fahamu, likumbuke mwanadamu saa nyingine hupitwa na wakati. Mambrui naipenda, watu wa Mambrui nawapenda na mji wenyewe naupenda, na walioko wanazuoni wa mji ule ni walimu wangu, na vile vile wamelala katika ardhi kama ile tukufu, na vile vile watu wa Mambrui ni wakarimu na watu wazuri, waipenda sana sauti yangu na wanipenda mimi wanionapo fesi yangu mahala popote. Kwa hivyo katika mji ambao nitaitwa sana jina langu nikiingia nitaisikia Mzimle kila mahali, ni Mambrui, sehemu moja katika miji inaonipenda duniani kama vile miji mingine. Hongerani watu wa Mambrui, mumenifurahisha sana kwa mapenzi yenu na uelewaji wa mambo kwenu. Na wengine huwa wanaambia Mfalme Kaimu au Mzimle, twakusikiza sana kipindi chako. Mmoja akiwa ni huyu bwana Khamis Khalid Mwajambia, Khamis Khalid Mwajambia akiwa katika mji huo wa Mambrui Malindi. Shukran sana wa jazakallahu khairan. Tukiendelea leo katika kipindi chetu cha leo, mada inayosema rohani aitwaye Bibi Yusuf.
Rohani aitwaye Bir Yusuf, yani Bir, Bir Yusuf ni Yusuf, Bir Yusuf, Bir Yusuf. Huyu ni rohani katika marohani wasaidizi wa mfalme Kaimu duniani, aitwa Bir Yusuf. Rohani huyu jina lake haswa yuaitwa Zayuni Maua. Zayuni Maua, hili ndio jina lake haswa. Na rohani huyu yuailinda rasi ya Mzimle katika zile rasi 15, yeye yuailinda rasi inaitwa Ras Mwitani. Yeye ni mlinzi wa ras inayoitwa Ras Mwitani. Nani huyo? Bir Yusuf, msaidizi namba 3 wa mfalme Kaimu, ambaye vile vile jina lake haswa aitwa Zayuni Maua, na yeye ni mlinzi wa rasi inayoitwa Mwitani kitarehe katika mji wa Mombasa na mambo yake makubwa yaliyofanyika. Rohani huyu mashallah ni balozi wa mfalme Kaimu. Rohani huyu Bir Yusuf ni balozi anayemwakilisha mfalme Kaimu katika mabara ya dunia, zile continents au mabara. Yeye ndiye mwakala wa Kaimu katika mabara hayo. Ikiwa kuna bara la Afrika, kuna bara la Europe, kuna bara la lolote lile ambalo liko duniani, la Amerika na mabara mengine duniani, Asia. Huyu ndio rohani anayetembea kupeleka ujumbe wa mfalme Kaimu kwenye vitwa vya watu. Huyu ni balozi wa mfalme Kaimu, huendea watu, huwafikia watu kwa njozi au kwa mambo ya kihadhiri, mambo ya waziwazi. Siku moja tulikuwa tuwapeleka ada Pangani. Nilikuwa napeleka ada ya kipenzi mmoja katika vipenzi vya mfalme Kaimu duniani ambaye aitwa Mariam Ahmed Mahmud, lakini maarufu watu wamwita Mariam Agasi. Hivi sasa yuko Nairobi. Huyu Mariam Agasi ni mmoja katika vipenzi wakubwa sana wa mfalme Kaimu na aliyemtumikia mfalme Kaimu umri wake wote. Tena alikuwa mtumishi bora kwa mfalme Kaimu. Hakuna asiyejua Mariam Agasi ni nani. Yaani leo ukija Mzimle lazima ulijue jina hilo. Kuna watu wanachapa au wana muhuri au wana alama za ufalme wa Kaimu. Kutajwa Mzimle basi ni rahisi sana wao kutajwa. Mara nyingi ukija Mzimle utasikia waambiwa, ulipofika Mzimle ulimwona Mariam Agasi? Au Mariam Agasi iko wapi siku hizi? Simuoni Mzimle. Hawa ni watu ambao nafsi zao, roho zao wallahi zimeungana na mshipa wa roho wa mfalme Kaimu. Huwezi wabambua wala ukawaweka mbali na mfalme Kaimu. Hawa mashujaa wa mfalme Kaimu, tena wako tayari kwa lolote kuilinda ngome hii na kulinda jina la mfalme Kaimu duniani. Huyu Mariam Agasi ni mwanamke, lakini alionyesha uume, ushujaa. Kuna bwana mmoja siku moja alikuwa yanitukana, yeye akamkanya akamwambia usimtukane mfalme Kaimu, usimtukane Mzimle. Yeye akaendelea. Basi kitu kilichofuatia alimpiga makofi kama mtoto wake wa kumzaa. Bwana mwenyewe ni mtu mzima, alafu ni mkubwa kuliko yeye na ni mwanamume, lakini yeye alimzidi nguvu akamtwanga makofi ya kisawa sawa. Mimi nikaletewa kesi, kaambiwa wamuona yule Mariam Agasi amempiga mtu makofi jamaa yetu kwa sababu ilikuwa ya kutaja wewe vibaya. Nikamwambia basi ilikuwa yapo bashishi yake, alikuwa apewa utamu wa kulitaja jina tamu kama hilo. Ukilitukana jina zuri ambalo ni Mzimle utapata mazuri yako wakati fulani. Kwa uwakala wa rohani wake alikasirika yule Mariam Agasi, rohani wake, si yeye, rohani wake alikasirika vibaya sana, ambaye aitwa Balqis, mfalme Balqis, akampanda kitwani akampiga makofi yule adui, yule ambaye ana chuki.
Na akashangaa kwa muda fulani makofi ya mwanamke yameniingia mwilini au usoni, na kisha nimesikia utungu, na kisha sikuweza pigana naye, napigwa mimi. Kwa hivyo huyu Mariam Agasi, sina la kusema juu ya yeye na mahala hapa Mzimle. Huyu ni kipenzi wangu sana, ni kipenzi cha kazi yangu sana, na ni kipenzi wa dunia wa marohani. Nayo hakika hiyo kuwa baadhi ya marohani wakubwa duniani wamjua jina lake na amewatumikia vya kutosha. Hapa tunazungumzia masala ya utumishi wa marohani. Akawa saa nyingine nilipomjua mara ya kwanza kuwa ye ataka rohani wake ashughulikiwe atengezwe, alikuwa katika hali ambayo hiyo miaka ya nyuma alikuwa katika hali ya kutojielewa, na alizunguka kwa matabibu wengi, lakini alipofika kwangu akajua ninafika nyumbani, ninafika wapi? Ninafika State House ya marohani, na vile vile ninafika kwa Mfalme Kaimu. Sasa alikula kiapo cha kumtumikia Mfalme Kaimu umri wake wote. Alikula kiapo cha kumtumikia Mfalme Kaimu umri wake wote, na kuwa atakuwa mwaminifu na mkweli na atasaidia jamii na watu. Sasa ulikuwa ukija Mzimle wewe bila kumuona Mariam Agesi ni kama wewe hujaja Mzimle, umpotea ndia. Kitu kitakufanya wewe ujue ufika Mzimle ni kumuona Mariam Agesi. Ukishamuona Mariam Agasi basi wewe umfika Mzimle. Na aliitumikia ngome hii yeye na wanawe. Mungu awabariki yeye na wanawe. Sasa kuna watu ambao hawa maruhani wao huwa si wapita ndia kwao. Kwao wao si wapita ndia, kwao wao ni wezi wao, yani ni jamaa zao. Sasa wewe ukiangalia katika tarehe ya Mariam Agasi, aliombwa Mzimle, aliombwa Mzimle. Mamake alikuwa akizaa watoto wa kiume, akawa tamani mtoto wa kike. Basi kukaombwa, mamake aliposhika mimba kwa kuzaliwe sahi mtoto wa kike, akaja akaombwa kule Mzimle kwa maubani na mauvumba na kuombewa Mungu mamake. Ndipo mamake alipozaa kazaliwa yeye Mariam Agasi kwa dua ya Mfalme Kaimu mwenyewe. Sasa yeye kwa ule wema aliousikia kitarehe na kihistoria, kwani wengi hawajui hiyo historia. Yeye alipoelezwa akasema basi mimi Mzimle nyumbani, na akapashika yeye na wanawe, ikawa sasa hata wale watoto wake tuwalea sisi hapa. Yaani Mzimle ilikuwa nyumba yao, Mzimle ilikuwa ni yao, ni headquarter yao. Japo saa hii wote wako Nairobi. Mungu awabariki watoto wale, awafungulie mianga yao ya riziki. Twawapenda sana watoto wa Mariam Agasi wote watatu, twawapenda sana kwa sababu atakayependwa na Mungu atapendwa vile vile na Mfalme Kaimu, na atakayependwa na Mfalme Kaimu yuwapendwa na mimi na yuwapendwa na watu wote. Huyo mtu huwa ni msaada kwa kila mtu. Mariam Agasi amefanya msaada mkubwa kwa watu duniani. Kuna wagonjwa aliwafukiza, kuna wagonjwa aliwashughulikia kuwatengezea nini kazi za kiafya, madawa. Kuna wagonjwa ambao alikuwa akiwapa mawaidha na moyo, wengine wataka kujiua wakata tamaa na dunia, akiwapa mawaidha akiwaambia twendeni Mzimle mkatibiwe, na alhamdulillah ameleta hapa mahali wagonjwa wengi sana. Hapa ni mahali wakati fulani ilikuwa ukija mpaka upewe namba ya kuingia kwangu kuniona. Naweza ukapewa namba yako ikawa 770 au 920. Watu kama hao wengi namna hiyo, mimi nilikuwa napata tabu kuwashughulikia mpaka ikawa nafanya kazi 24 hours. 24 hours. Usiku niko kazini, asubuhi niko kazini. Sili mwanamume mimi, nala kwa uchache na silali nalala kwa uchache. Kwa ajili ya hawa watu, mmoja wao Mariam Agesi alikuwa akileta wagonjwa wengi Pangani, ni ili niwashughulikie kwangu kwenye ofisi yangu na kwenye nini matatizo ya watu ya marohani. Huyu Mariam Agesi ni mtu mkubwa sana ambaye usimdharau unapomuona, Japo yuko kibinadamu. Na vile vile usiate kwa rafiki naye ukimwona, kwa sababu ana ndia za kukusaidia katika yale ambayo wewe huyajui. Mojawapo mambo ya marohani. Mashallah amesaidia watu wengi. Tena rohani wake mashallah ana kipawa na ni wa kikweli kweli, na mashallah aweza kulifanya litakalo rohani yule. Nikielezea katika kisa kimoja cha kuonyesha ukali wa rohani wake. Wakati fulani Mariam Gesi aligura sehemu inayoitwa Ganjoni. Sasa alipogura katika hiyo nyumba, baada ya muda kupita kukaja jirani yake mpangaji mwingine akagura juu yake. Lakini ule mpangaji alipogura juu yake ikawa na makuruhu na fitina, amtilia fitina kwa mwenye nyumba na ana makuruhu, nkaona kwamba hakuja udhi watu. Na vile alivyofanya vurugu ataka kukosana na watoto wa Mariam Gesi pia, anyime watu raha zao waliokaa mbele yake kwenye nyumba, akuja yeye akuja jana. Basi Mariam Gesi alihamaki, alikasirika, akajua huyu akuja na shari si khairi. Na alipomtolea maneno Mariam Gesi akamwambia, utakiona utakijua cha mtema kuni. Mimi sikufanyi lolote baya, mimi nitashtakia Mungu na rohani wangu. Insha Allah kesho hii nyumba uihame, utahama wewe mwenyewe bila kuhamishwa. Wajua alifanya nini? Hakufanya uchawi wala hakufanya dhulma. Kitu alichofanya, alichukua chetezo cha moto, akashika ubani wake na uvumba wake, akatia uvumba, rohani wake akapanda huyo Balqis kitwani, mfalme Balqis. Alafu akatia ubani, akashtakia kwa huyu mpangaji aliyokuja juzi juu ya nyumba yangu, mimi niko chini, yuko juu, na atanifanyia shari, ataka mimi nitolewe nyumba na mwenye nyumba, na yeye kuja jana na juzi. Basi mimi nataka aondoke kesho, ahame. Tubakie kwenye amani yetu. Yule mfanyikazi, yule mpangaji alikuwa na shari. Siku ya pili asubuhi aonekaniwa kunkuja mkokoteni apakia vitu vyake. Sasa aulizwa na jirani pale, we unaingia jana tu na juzi, mbona leo naona wapakia watoka? Asema mi natoka, hii nyumba siiwezi. Siiwezi nyumba hii mimi, siiwezi, nimeona vituko jana. Rohani wa Mariam Gesi alimkandika vizuri, alimtia dhiki na hofu, na akamwambia asubuhi afunganye virago aende akatafute mahala akakae, na amwatie Mariam Gesi nyumba akae kwa amani na utulivu. Mashallah, huyu ni rohani wa Mariam Gesi, hataki mchezo. Na rohani huyu kila kilinge kikiweko lazima apande kwa uwezo wa Mungu. Hupanda na akazungumza na vile vile akateza ngoma mwanzo mpaka mwisho. Na mashallah rohani huyu ana kabuli zake, ana kabuli zake. Iwapo rohani huyu hukumuudhi, basi ukitaka jambo ukimwambia nitilie ubani lawa. Mariam Gesi akikutilia ubani wake, kiwa rohani wake uko kitwani, ukiwa ataka jambo lawa. Hawa ni katika vipenzi wa Mfalme Kaimu duniani na watu ambao wameitumikia hii sehemu Mzimle, wamenitumikia sana mimi kwa katika kazi zangu, wakiwa wasaidizi wangu mpaka leo. Na mwisho kabisa wametumikia umma, jamii, watu duniani. Watu hawajua vizuri sana. Kuna watu wakimuona wasema Mariam Gesi, mimi nilipokuja kwa Mfalme Kaimu au nilipokuja Mzimle sikubarikiwa isipokuwa kwa kazi zako ulizonifanyia kwa mkono wako ulizopewa na baba unifanyie. Alhamdulillah, wamfukiza watu, wanaogesha watu makombe na mavuo, wamfanya majukumu yao kama, japokuwa saa nyingine mtu akwambia umpata nini? Napata kwa Mungu. Kwa binadamu kutanitosheleza nini? Waweza tengezea watu kinyozi hajinyoi, wewe ukawa vile vile, akiwa watu wakainuka. Watu wengine wakimuona nde wasema huu tajiri niliopata ni kwa sababu ya Mungu na kazi ya Kaimu na usaidizi wako Mariam Gesi. Na Mariam Gesi yule yule yuko pale pale kwa sababu yeye alitoa roho yake, nafsi yake na mwili wake lillahi, lillahi. Antengezea watu duniani mashallah, watu wanyokewa.
Watu wanyokewa kupitia huu ufalme wangu, na hapa hapa Mzimle kwenye marohani wangu. Mfalme Kaimu ambaye ni rohani wangu, mfalme wa kitwa changu, yuwampenda sana Mariam Agasi, ni kipenzi wake. Hawezi Kaimu kuja bila kulitaja jina lake au kusema salimieni Mariam Agesi. Wengine wamjua kwa jina hilo Mariam Agesi, wengine Wagasi. Ni kipenzi changu sana mashallah duniani. Sina la kusema, amenisaidia majukumu ya kazi makubwa makubwa, na yeye ndiye mlinda sheria za Mfalme Kaimu na msemaji wa Mzimle. Mara nyingi watu wakipasema hapa mahali, yeye waweza pajibia, yaweza pajibu akatoa jawabu, na amesimama kidete na amesimama kwa nguvu zake zote na akapatumikia na kupatetea na vile vile kusaidia umma na jamii ya watu duniani. Mashallah, mashallah. Kuna watu mpaka leo huniuliza, baba au Mzimle, Mariam Agasi yuko wapi? Kila wakija, kila wakija. Mmoja ambaye huniuliza hivyo ni babake mke wangu ambaye ni Ilham au namuita Jan. Huyu bwana yuaitwa Swale Baishe. Swale Baishe ni babake mke wangu, nampenda sana, yuanipenda sana, na mashallah yeye na Mariam Agasi wasikizana sana. Anaponiona huniuliza, ba, Mariam Agasi yuko? Katika watu wanaompenda duniani Mariam Agasi, mmoja ni huyu Swale Baishe. Yuwampenda sana Mariam Agasi kwa ajili ya Allah, na yuwasema kuwa ni mcheshi, ni mtu ambaye yuwateka na watu na yuwazungumza na watu na yuwasaidia watu. Hapa utaona kuna umuhimu sana. Sasa baada ya kumfahamu Mariam Agasi, sote twamjua na ni maarufu katika huu mji wa Mombasa, na ni maarufu hata jina lake Kenya nzima. Ana kizazi, ana jamii yake, vile vile ana watu wake. Huyu ana watoto wake pia, na vile vile ana marafiki na ana majirani ambao alikaa nao. Watu hawa wampenda sana kama tumpendavyo sisi, na kupungia mkono wa furaha Mariam Agasi ukiwa Nairobi, wewe na watoto wako wote, Muhammad, Sabri na Naima, vipenzi vya Mfalme Kaimu duniani. Mungu atawabariki, Mungu atawajaza na Mungu atawafungulia mianga yote. Mulikwenda mbio kusaidia watu wakafanikiwa. Sasa Mwenyezi Mungu na Mfalme Kaimu ataleta karama zake bisaati fi wakti, atawafungua kwa wakati na saa atakayo Mungu, atawafungua insha Allah. Tuje tuone karama zake Kaimu kwenu, baraka zake Kaimu kwenu, na furaha yake kwenu na kizazi chenu, watoto wenu na wajukuu wenu. Mashallah, mashallah, mashallah. Siku moja Mariam Agasi aliniambia, nataka tupeleke ada Pangani za marohani wangu. Tukashuka usiku, tukaenda mimi na yeye kule Lighthouse au Mama Ngina au sisi wenyeji twakuita Mzimle, jina lake la asili. Tulipofika kushuka kule chini baharini kwenda kupeleka zile ada za marohani wake, tulipoziweka zile ada, aliniambia hivi Mariam Agasi, aliniambia hii ada impelekwa na rohani gani wa Kaimu, yapewa rohani gani? Nikamwambia hii ada yapewa rohani wa Kaimu anaitwa Bir Yusuf, huyo ambaye leo twamtaja Bir Yusuf. Kwa hivyo hii ada yapelekewa Bir Yusuf, na yeye na Bir Yusuf wallahi akiwa mwilini kwangu waelewana. Huyu rohani Bir Yusuf akiwa kichwani kwangu huwa yuwampenda sana Mariam Agesi na swahiba wake. Sasa tulipopeleka hii ada, akasema hivi, kila siku nazungumza na Bir Yusuf kwenye mwili wako au kichwa chako, naomba leo nimuone kwa macho yangu akiwa yeye bila wewe, asiwe mwilini kwako wala kichwani kwako, nimuone yeye mwenyewe face to face. Nikamuuliza uko tayari? Akanambia ndiyo. Kamwambia basi imeidhinishwa na Mfalme Kaimu, leo umuone Bir Yusuf.
Mashallah, haikupita dakika kadhaa alijiwa mbele ya uso wake na kiumbe ambacho chapita angani kikiwa kimevaa mavazi ya kupendeza na kofia kama za kifalme za mapambo ya dhahabu na lulu na maalmasi. Na alafu rohani yule akawa yuacheka na yeye, na alipomuona akapata mshtuko kidogo, alafu akateka, alafu akapotea yule rohani. Akakaa chini akanambia, leo katika maisha yangu leo nina furaha kubwa. Akamwambia furaha gani? Akanambia furaha kubwa ni kumuona Biri Yusuf kwa uso wake yeye mwenyewe bila kupitia kwenye uso wako wewe. Wallahi alifurahi sana. Sasa Mariam Agasi ni katika watu ambao washawaona marohani wangu face to face, mmoja akiwa ni huyu Biri Yusuf. Na hatoisahau hiyo siku tuliokwenda Mzimle na akamuona Biri Yusuf. Kila mara huwa yuitaja kwake ni siku nzuri. Ni siku nzuri. Watu wasipoamini marohani wabakie kutowaamini. Isipokuwa waliowaona marohani wana hakika wataamini kwa sababu wamewaona. Japokuwa jambo hili lataka imani na lataka mizani. Si kuona rohani jambo rahisi hivyo. Japokuwa waweza muona kwa njozi, waweza muona kwa upeo, lakini kumuona kwa sura au kuja hadhiri mbele ya uso wako mahala private au mahala ambako ameitwa, lataka imani na lataka nini? Mizani. Wewe mwenyewe huamini, sasa utaona nini? Kiwa huamini utamuona nani? Huyo ambaye wewe wataka kumuona na humwamini, itakuwaje? Njia gani itakayorahisisha wewe kumuona? Jambo lolote mpaka ukubali kuwa waliona, kabla ya kuliona ukubali kuwa waliamini, hata kama watu hawaliamini. Hivi huu utume wa Mtume Muhammad si watu hawakuuona akipewa? Na kuna mtu aliuamini ambaye ni Abubakar As-Siddiq, akaitwa Saidina Abubakar As-Siddiq. Yeye alimwamini, sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin nubuwa. Yeye alimwamini mtume kwa utume wake. Na watu walipomgeuka mtume wakasema yeye haaminiwi, hatumwamini. Yeye alisema mimi namwamini. Akaitwa As-Siddiq. Chelewa kwa kuamini kwake mbele kuliko mwanamume yoyote, na bila pingamizi, na bila kuwa alikuweko kwenye utume wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuweko, lakini alimwamini. Sasa kuna mambo yatakiwa wewe kwanza utangulie kuamini kabla ya kuona. Leo wewe huamini, utaona wapi? Leo wewe una kashfa, leo wewe una shaka, una dhana, leo una matusi, leo una nini? Una itikadi mbaya, utamuona wapi huyo ambaye haonekaniwa? Na mambo mengine kama huna imani huyaoni. Mambo mengine kama huna imani huyaoni. Miongoni mwa mambo ambayo ikiwa huna imani huyaoni ni mambo fulani kama vile mambo ya kheri. Mambo ya kheri ikiwa wewe huyaamini hayakujii, huwezi yapata. Ni hatari sana. Mimi nitatafuta kazi, sijui kantapata, basi upati. Ushatia sijui kantapata, ushajinyima wewe. Lakini toka na moyo mmoja, naamini nitapata kazi. Mimi nitatafuta kazi, inshallah nitapata kazi. Waweza ukapata, ukirudi nyumbani untoka meno hayaonekani, warudi meno yote yako nde kwa furaha na viteko. Na kujiandaa basi, kesho nenda kazini. Hili ni jambo ambalo muhimu sana na ni jambo ambalo adimu kwa watu. Limpotea jambo la imani, limpotea. Watu waona imani ni zile imani za kufanya nini? Ni imani za kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Kumbe kuna imani za kutaka mambo kwa Mungu pia, kuyataka mambo kimaumbile pia, na kutaka jambo kihisia pia. Waweza ukiwa na imani lile jambo kalipata kirahisi au kalifikia au likakufikia. Hapa nataka mupaelewe mahala pamoja muhimu sana. Mahala pamoja muhimu sana. Kwa kuamini kwake Mariam Agesi, na yuwamwamini Mfalme Kaimu, yuwaamini wasaidizi wote wa Mfalme Kaimu 15, wasaidizi wa kazi zake marohani. Sasa ilibidi baadhi ya marohani awaone, na si Biri Yusuf peke yake, wengi katika marohani wa Mfalme Kaimu Mariam Agasi awaona.
Na Mfalme Kaimu mwenyewe ndio yuwamuona kila siku na yuwamuona kila akiwa kilingeni. Watu hawamuoni kwenye uso wangu, yeye yuwamuona. Na akiita watu kuzungumza nao ndani, kia ampanda kitwani kwangu, basi yeye ni mmoja ambaye huwa yuwazungumza na kufasiri, kwa sababu Mfalme Kaimu yuwazungumza Kipemba kile cha kizamani, Kipemba kile cha kizamani cha kiasili ambacho Wapemba wenyewe wa sasa wengi hawakijui. Sasa maneno yake mengine mazito mpaka kuwe na mtu kama yeye ambaye amekuwa train, amesomea elimu ya lugha ya Kipemba ya zamani, amefunzwa. Sasa yuwaelewa yeye. Kwa wewe ukiingia peke yako kwa Mfalme Kaimu akizungumza hutomuelewa, mpaka uingie na Mariam Magasi akutafsirie, huyu asema hivi, huyu rohani mfalme asema hivi, akwambia hivi, atakufanye hivi. Sasa yeye ndo anayetafsiria watu, ulikuwa kipindi hicho chote mpaka kufikia sasa yuko Nairobi. Nafasi hiyo imeshikwa na Khadija Uledi ambaye ni mke wa mwalimu. Lakini kuna siri dhatia fi siri rohania, kuna undani wa kweli katika siri za marohani kwa wale ambao washaona kwa kuamini kwao. Kama hujaona ni kutokuamini kwako, au wapitikiwa wewe na zama ambazo si zako. Yani wewe zama zako waamini mengine, lakini haya huyaamini ya marohani. Kuna watu mpaka leo wana marohani vitwani mwao au ndani ya miili yao au majumbani kwao, lakini akwambia mi bana mambo hayo siati, sina itikadi mi mambo hayo bana siyataki mambo hayo mimi, wajua bana ni shirki. Wana vitwa vilivyokufa ganzi, wamfia waliomumo ya mumo, shaelewa? Wamfia mji waitwa waliomumo ya mumo yamo, lakini akataliwa. Sasa wewe huo mji ambao unaobeba kitwani wautezea, au uje ukubali katika wakati ambao wewe waugua. Wengine madharau yao, lakini akiwa mgonjwa akishikika ndo leteni uvumba, leteni na cheteza cha moto, leteni na ubani, leteni kanilieni marashi. Wewe wakati sasa mshumaa ndazima ndo watafuta kumjua rohani wako, ndo watafuta kutafuta vifaa vyake umuite au uzungumze naye. Kumbe ilikuwa wajua kayuko eh? Na siku zote hizo ilikuwa na kashfa na kupuuza. Sasa watu hawa wasiokuwa na imani kisha waja kuwa na imani. Sasa wamfanya lipi, watenda lipi? Mambo mengine tusijitie katika kiza cha mtana, na mtana hauna kiza, kiza ni usiku. Hasa leo ukiambia watu mtana una kiza, utachekwa eh. Labda wewe ilifunga wimbi la mvua ndo kiza kije, lakini Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake mtana anautia nini? Mwangaza. Usiku ndo ameweka kiza. Leo asema waona kiza mtana, basi kinyume chake ni kwa usiku wewe waona mwangaza. Wewe kwa kama wale watu wanaokaa nchi za Arabuni, sehemu ya nchi fulani za Arabuni, kuna nchi ya Arabuni wao usiku kwa mataa yanavyowaka katika miji yao ndio mtana wao. Kwetu sisi ni usiku, kwao wao ni mtana. Japokuwa kwao ni usiku, lakini kwa mataa yanavyong'ara kila mahali, wewe waona ule mji mweupe, yani wang'ara kama mtana. Lakini ukimwambia mwenye akili yake sasa ni mtana, atakwambia ni usiku. Hadha leili, huu ni usiku. Na usiku una sifa zake kama Qur'ani inavyosema. Usiku una utulivu. Kama mtana umfanywa usiku lakini hakuna utulivu, ni mtana vivyo, bado huitwa mtana, huu usiku. Hata mataa waka namna gani watu enda mbio, sasa utasemaje usiku? Kwao wao ni mtana. Lakini kwa Mungu ni usiku vivyo. Huwezi badilisha amri ya Mungu na huwezi badilisha mipango ya uumbaji wa Mungu. Kama ingekuwa watu waweza, ndio Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alimwambia yule Namrud ambaye ni adui wa Mungu wakati wa zama zake, basi Mwenyezi Mungu katika kutengeza kwake na mbora wa kutengeza alitukua jua, alitoa mashariki, walizamisha magharibi. Awe litoe magharibi ulipeleke mashariki, litoke magharibi asubuhi likazame mashariki jioni. Haya, fabuitha, Qur'ani sasa fabuitha, Alishindwa kulifanya hilo, na hakuna awezaye kupendua uumbaji wa Mungu au kuutengeza namna atakavyo yeye. Akauondoa ule wa Mungu, akasema hapa Mwenyezi Mungu akosea, ilikuwa giza liweke mtana na mwangaza weke usiku. Hakuna kitu kama hicho. Humkosoi Mungu kasoro, wala ukosoi kilichoumbwa na Mungu. Na moja katika kilichoumbwa na Mungu ni marohani. Ni siri ambayo huwezi uikosoa wewe, hata kama usoma elimu ya vitabu milioni 1 duniani. Saa ingine vishehe vya kileo, viwalimu vya kileo, visemaji vya kileo, mtu atasimama mahali atoa spichi, azungumza masala lakini ya marohani asiyoyajua. Ye mwenyewe tangu azaliwe mpaka hapo alipofika, rohani mwenyewe hana kitwani, hajapanda, hajapandisha. Wewe katika masala ambayo wengine wanayo na wewe huna, wewe utayazungumziaje masala kama hayo? Wewe utakuwa mzungumzaji wa kuyazungumza kinamna gani au waelewa kivipi? Mtafute mtu mwenye rohani kitwani ambaye ashapandisha rohani, ndio umwate azungumze masala ya marohani na aseme ukweli wa marohani na urongo wa marohani, na vile vile aeleze jini wa kweli yupi rohani na wa urongo ni yupi. Huyo anapozungumza hiyo mada yuielewa, kwa sababu kuna kitu chaitwa mizani. Mizani ndio yaonyesha mtu ana jini kweli au hana, kwa yule jini aliyoko kitwani na kwa huyu mtu ambaye yuwamwangalia yule rohani. Sasa kwa mfano kama mimi, mtu atoke dunia atoka aje ananiambie mimi ni mganga, nitamfanyia mizani. Kutaka kumjua yeye ni mganga kweli, nitamfanyia mizani. Mizani ni examination ya kipimo cha marohani. Kwa wewe kama ni mganga kweli, na wewe kweli wawajua marohani, na wewe ushawaona, ushamwona kwa rohani kwa macho yako na ushapandisha, na wewe wajua kazi za marohani, basi nitakutega kwa jambo moja, nikwambie fanya hili jambo. Na utakuta saa nyingine mtu yuingia nini mtegoni, yuingia mtegoni. Siku moja bwana mmoja alikuja kwangu akanambia, mimi mganga mkubwa sana dunia na mfalme wa dunia nzima. Aliposema hivyo nikasema haya, mfalme wa dunia nzima, kila mtu ana mfalme wa dunia nzima. Haya, mizani. Kukawa na shughuli kwangu ya kilinge kwa pigwa ngoma za marohani. Shughuli ilipofika katikati, nikasema sasa ndio nitamjua kaeni mfalme wa marohani duniani, asemavyo yeye. Nikamwinua kwenye kilinge, nikamwambia hebu enuka mara moja, enuka nikuvishe hii shuka. Akainuka, nikamvisha shuka ya kazi. Sasa nilipomvisha yeye akavaa ile shuka, alafu akapandisha rohani, akateza akateza, akaimba. Alivyomaliza, tulipokuwa sasa tukaa ofisini kwangu tunazungumza siku ya pili asubuhi, nikamwambia Sheikh, wewe wasema una mfalme wa marohani duniani, si ndio? Lakini lililostaajabisha mimi katika mizani, na kupangua ya kuazima na wewe umvaa kisha umpandisha jini. Tangu lini rohani akivaa nguo za kuazima? Tangu lini rohani mfalme duniani akiwa maskini na fukara apewa kitu cha mtu? Je, kama ninakitega ninakitia jambo pia, kwa hivyo ungekivaa? Kwa hivyo wewe hukuwa jini wala huna jini mfalme wa dunia, kwa sababu majini wana mizani zao na wafalme wa majini wana mizani zao. Jini ambaye ni mfalme haombi wala hahazimwi, na vile vile ukimfanyia hivyo hapandi kitwani, kwa sababu umemkosea. Yeye huwa kawaida ana vitu vyake kamili, na vile vile akipanda kitwani huwa yatumia vitu vyake kamili alivyoonavyo yeye mwenyewe, au vitu vyake anavyo yule kiti lake. Yule mwenye rohani ambaye ndiye mwenye huyo rohani kitwani huwa ana begi au mkoba ametia vitu vya rohani wake vyote, mavazi ya rohani, mabuhuri ya rohani, vyombo vya marohani. Utaona watu ambao wana marohani kikweli wamejihami, watembea na mkoba umbeba silaha zote mpaka mbwisho. Sasa wewe ukitaka kumwazima akwambia kosa kwanza. Jambo jingine ambalo nilimpima yule bwana, Kumjua kama yeye hana rohani au rohani wake ni si mfalme asemavyo yeye, kumbe ni mtumwa. Nilitukua chakula ambacho kinliwa kintiwa mkono nkampa, na alikiona kikitiwa mkono na mtu fulani, kamwambia hebu onda naye, na akatia mkono akala. Rohani hali makombo. Nieleweni kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu kuwa marohani si viumbe maskini wala mafukara wala viumbe vya kudhalilishwa. Rohani akiwa kitwani kweli hataki chombo cha kuazima, chombo cha mtu, huwa ana vyombo vyake, hata mabuhuri pia ana yake. Na vile vile rohani akiwa kichwani kweli, na wewe ikiwa una rohani mfalme, kitu chaitwa makombo, chakula kilicholiwa na mtu mwingine alafu wapewa wewe, huwezi kula. Hata kama hukukiona, wacha ukikiona, hata kama hukukiona uli. Ukitaka kukila utasikia chanuka mfu, chanuka kama panya wa kuoza kwenye pua yako, kwenye bongo lako, kwenye akili yako. Ni kuwa chakataliwa hicho kintoa mikono. Kwa hivyo kwa kunuka kule kusikia, usikii kwa pua, wasikia kwa kichwa na bongo, harufu mbaya yajitokeza. Rohani wako amekikirihi chakula, amekikataa, kintoa vidole, kintoa mikono, kintoa nyute. Sasa vipi wewe una rohani mfalme wala makombo ya watu? Wala hujui kama hili nkombo. Ila wewe kama una mfalme kweli wa kitwa, mahala popote utakapokula utakula chakula ambacho hakina makombo, na ukienda shughulini pia utaangalia kile chakula chatoka namna gani ili kisiwe na makombo. Ndio utaona watu wa marohani wakienda mashughulini huwa watengewa vyakula vyao, hasa wakijulikana huyu ni mwalimu mkubwa, tabibu. Utaona sinia ya kwanza ikipakuliwa, ya pili za kwa kando, zile huwa nzao za pakuliwa mapema kabla wasile makombo ya watu, na ndio wapelekee wao kwanza kabla watu wengine. Kuna heshima maalum ambazo rohani yuwapewa na kuna heshima maalum ambazo ni mizani kwa marohani. Si kila mtu ana rohani na si kila mtu ana rohani mkubwa, japo kila rohani ni rohani, na watu wote waliozaliwa kutoka katika tumbo la mama wanao marohani, lakini kuna sababu ya kuwa na rohani na kuwa unaye rohani. Kuwa yuko ni yuko, kila mtu anaye, lakini kuwa unaye ni sasa hivi. Je, kwa vitendo vyako vitaonyesha yuko hadhir rohani wako? Rohani wako yuko hadhir, yani yuko yeye kitwani, yuwalinda usalama wako, heshima zako. Na vile vile, je, havurugi? Manake yeye rohani wako akila makombo ya kufanya wewe maskini. Rohani wako akila makombo ya watu, huwa wewe mwenye rohani utakuwa fukara na maskini. Sasa rohani si dhalimu, marohani si viumbe madhalimu, huwa wajua kumzuilia mtu na madhara, kumkinga na madhara, na vile vile kumzuilia mabaya. Saa nyingine ukienda mahala ukiwa una rohani, wakuta mtu akwambia, bwana, nanunua hili apple na lila kidogo, lakini lilinishida na wewe kula. Mtu mwenye rohani madamu ushalitia mdomo, hali mawili katika moja, mnunulie lake, au huna pesa basi hilo nalokula ulewe mwenyewe, usimpe yeye. Ukimpa tu atasikia mfu, atasikia mnuko mbaya kwenye kichwa chake na bongo lake. Kinacho, yani ile harufu yatoka kitwani, haitoki puani. Si kwa kitu kime panya kuoza rushwa hapo mbele ya uso wake yuamuona, hakuna panya. Lakini harufu ya kuoza, ya kunuka vibaya, ya mfu yatoka kwenye kichwa chake, kumaanisha kuwa kuna kiumbe chafanya nini? Chafanya mikakati yake, na vile vile chakataa ishara hiyo, chakataa hicho kitendo cha kupewa kiti wake makombo. Sababu hiyo huenda kiti yule akilale makombo na yeye akawa nini? Akawa ombaomba, chokoraa, fukara, maskini na mwenye kudhalilishwa na watu. Kesho atalishwa chakula kilichotiwa kamasi za watoto. Unaona hatari yake? Leo nkula za nyute za watu wazima, kesho kamasi za watoto. Wengine wakipewa chakula wakila, utaona mashughulini kamasi mtoto za mtoka kie wala tena atanganya wali pamoja na pua pamoja na kamasi kisha tena kisha weka kwa kwengine hali. Sasa utalishwa kamasi. Sasa wewe ukishafikia mahali walishwa kamasi za watu, kisha wewe useme una rohani mfalme. Huna rohani mfalme, mizani ishaonyesha kwa wewe untegwa na untegeka. Kwa hivyo marohani wote nitawaeleza Na nitaeleza mizani. Kuna mambo 21 mizani ya marohani. Mambo 21 ni mizani ya marohani. Yaani kutaka kujua urohani ni mkweli, wa kweli au wa urongo. Ni rohani kweli au nkigi mtu? Ni mtu anataka kujifanya rohani. Pengine kuna vikuku vinchomwa, ambiwa ni ada ya rohani, avile yeye. Kuna vipeni vinawekwa kwenye upato, kwenye sinia, apewe yeye. Ushaelewa? Kuna watu wataka kumtukuza, atukuzwe yeye. Na mambo kama haya saa nyingine yavunja ukweli wa marohani. Lazima rohani awe na mizani. Lazima. Na moja katika mizani ni rohani kutokula, au kiti cha rohani, mtu ambaye ana rohani kutokula makombo ya mtu, chakula kilichotoa mkono na mtu mwingine. Ni hatari sana, ni hatari. Kwa hivyo huyu Bi Yusuf alionekaniwa face to face na Mariam Gesi, mashallah, na ni rohani ambaye ameutuma ujumbe wa Mfalme Kaimu duniani kwa baadhi ya vichwa vya watu. Watu wengi walipokuja hapa Mzimle wasema mimi namtaka Bi Yusuf, rohani ambaye alinitembelea siku moja, alipoondoka kana muuliza usingizini wewe nani, akaniambia naitwa Bi Yusuf. Mimi ni msaidizi katika wasaidizi wa Mfalme Kaimu duniani. Mashallah, mashallah, mashallah. Mpaka kufikia hapa, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuambia na waaga kwa kuambia wakati umeniata, na vile vile nawapenda sana. Sauti ya Mzimle ni yenu na yawapenda sana. Ipendeni sauti ya Mzimle na vile vile ifikisheni ujumbe kwa watu. Wallahi hii ni sauti yenu, na nikiwa angani, nikiwa katika kipindi, nashukuru watu wengi wanaambia twafaidika, na vile vile twaelimika. Shukran sana, karibuni sana katika kipindi chenu hichi, daima nikiwa katika anga ya maelezo ya elimu hizi. Vile vile nashukuru Station TV ya Mzimle inaoneka mimi hewani, mkasikia sauti hii. Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Absolo Juma, Managing Director, na Mwanahamisi Mohamed Guyo, mtayarishaji wa mavazi yangu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shukran. Shukran, shukran.